Mzee, ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Miaka 2 nafikiri.
Miaka 2.
21 mwishoni ndio tuligundua.
Ah, ndipo ulipogundua. Mm. Kilichokufanya ugundue ni nini?
Nilipigwa mkanda.
Ah, mkanda wa jeshi.
Sasa ndio ukawa naenda especially kuota kama tu viperepere hivi.
Mm. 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 Halo, marhaba. Nzuri, hali yako? Ungeniomba muda kidogo, nina kazi hapa mkononi. Nikimaliza kazi hii kwa dakika 15 utanipigia. Mhm.
Sasa nani nilivyokwenda pale
Mm.
ndio wakasema bana, huu mkanda hauji bila sababu, kwa hiyo tukucheki.
Mm. Mm.
Ndio wakanicheki wakagundua mimi na HIV.
Mm. Mhm. Ina maana ingekuwa sio mkanda ungekuwa hujui kama kuna changamoto yoyote.
Kama ningekuwa sio hii kuugua mkanda ule kunikamata, singejua.
Mm. Mm. Singejua. Dawa umetumia wiki moja,
Ndio
unaizungumziaje wiki moja matumizi ya dawa?
sasa kwa tayari nilikuwa kwenye karanga zetu zile kama unavyoongea,
Mm.
nilikuwa sina challenge yoyote katikati hapo.
Mm.
Kitu ambacho nilikuwa napata shida ni ganzi miguuni, na hii mkanda ulipopona uliniachiaga kuna kovu ndani, yaani nasikia liko kama kitu hivi kinauma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwenye huku ndio nasikia kama ganzi zinaachia achia,
Mm. Wiki moja unasikia ganzi inaachia achia.
inaachia.
Mm.
Na pale mwaka nimeshapima kuhesabiwa mara mbili. Mara ya kwanza ukawa viko 53.
Mm. Mm.
Mara ya pili ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5.
Hello, nzuri, hali yako? Safi, nipe dakika 10. Mhm.
Mwezi wa pili ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5, ikawa viko 103 kitu kama hicho.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Mhm. Naam. Mm. Marahaba, hali yako? Salama, nipe dakika 8 hivi. Mhm, mzee, una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 66.
66. Mhm. Umri wako unakupa picha ya wiki moja, yaani ukitizama matumizi ya wiki moja ya dawa uliokuja kuchukua kwangu hadi sasa, hadi leo, yani wiki moja unaizungumziaje? Yani unapata picha ipi yani kutokana na matumizi ya dawa na hali unaisikia katika mwili wako, unapata picha gani?
Kama nilikuambia kwamba kwa kuwa tulikuwa natumia mavidonge yale, nilikuwa sioni
Nimekuelewa vizuri. Nasema sasa, lakini kitu unachokula wiki unaweza ukajihisi kina picha gani kwako?
rahisi wepesi kidogo.
Umepata wepesi.
Ila sasa hata kichwa kilikuwa kinaniuma, nilikuwa nakula headaches kila wakati. Hivi naona imepoa kidogo.
Na hule headaches kila wakati.
Si, lakini pale nilikuwa lazima nitafute headaches usiku nalala.
Ilikuwa ni lazima upate headaches ndio ulale,
Yaani kichwa kilikuwa kinanigonga sana.
si ndio? Upate dawa ili upate relief ndio upate usingizi, lakini sasa hivi unalala,
Sasa hivi situmii toka nianze kutumia hizi dawa.
hutumii headaches tena. Tokea uanze kutumia dawa yetu, sasa hivi hutumii tena headaches. Kwa usingizi unapiga bila kawaida, bila changamoto yoyote ile.
Sawa sawa.
Haya, mimi nimepata mstari mmoja, inabidi nikupe wiki 2.
Sawa.
Nikipata tena mstari mmoja nitakupa time ndefu kidogo. Nikisema mstari mmoja unaelewa nimepata nini.
Yes, ndio inaonyesha kwa sababu mwanzoni kule silionekana miwili.
Ilionekana miwili.
Kule ilichukua vipimo kule kwa hospitali ilionekana mistari miwili,
Miwili. Sasa hivi tumepata mmoja.
wewe uko mmoja. Kwa hiyo kuna hesabu ya kupungua vile vidudu
Mimi naona nimemaliza kazi. Kwa mtazamo wangu mimi. Na sio kwa mtazamo, kwa ushahidi ninaoonyesha hapa.
kwenye hiyo.
Kwenye kipimo hichi hapa kinaonyesha mstari mmoja. Nasubiri dakika 3, hiyo dakika 10 ni prove hilo, nikupe wiki 2, nikiprove hilo nitaanza kupa mwezi na miezi 3 ya mwisho.
Kwa miezi mitatu unakuwa unaendelea na dawa.
Unaendelea mara moja sasa, lakini huyu kama mgonjwa.
Okay. Yenyewe ilikuwa na shida mpaka nimechangiwa.
Yaani lazima. Lakini waliokuchangia waambie mmefanya jambo zuri. Tumepata mstari mmoja, unalala bila headaches, unalala usingizi mzuri. Wakati unakula dawa zenu ulikuwa unakula vidonge vya usingizi. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Hii ganzi itaisha tu.
Kama positive imeondoka na hiyo itaisha.
Okay.
Wala usio na wasiwasi.
Kwa hiyo unaweza ukaenda tena sehemu nyingine ukapima tu ama
Hata mbinguni nenda. Utakaa sawa.
unaingia pale hapo, jamani, chekini hapa, wanakucheki
Si una simu ya kupiga picha ili upige picha?
ipo
Itakusaidia.
kamera kabisa, kamera au kwenye video.
Ni wewe mapenzi yako, ukipiga picha kawaida, ukipiga kwenye video, ni wewe utachoona kinakufaa.